Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwafahamisha yale ambayo nimeweza kuyaona na nimeshangaa. Nimepigwa na butwaa mpaka nikajiuliza, ni lini Kenya itajikomboa kutoka kwa siasa za kiukabila? Kila kiongozi anataka kuonyesha kwamba na yeye yuko na nyumbani, nyumbani ambayo inamtetea. Ni lini tutaacha siasa za kiukabila, siasa za kimaeneo? Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Niruhusu niwaeleze. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua maneno ya kuondolewa mamlakani yalianza kutembea mitandaoni kabla hajakuwa impeached, tuliweza kuona wananchi katika kaunti ya Nyeri wakiandamana wakisema serikali isiguse mlima. Tuliwaona vizuri. William Ruto akapuuza hayo, akaguza mlima na mlima ukapasuka, kumaanisha it's either waliweza kupangwa waandamane. Siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 katika kaunti ya Bungoma, jambo liliweza kutokea na limeweza kunishangaza. Viongozi walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye mkabila, ndiye wa kuligawanya taifa la Kenya kwa misingi ya kimaeneo. Kumbe wao wenyewe ndio wako na hayo mambo ya kugawa taifa la Kenya kwa misingi ya maeneo ambayo wanatoka. Wananchi wa Bungoma waliweza kuandamana wakisema kwamba hawataki Moses Masika Wetangula aweze kuondolewa mamlakani kwa njia ya impeachment. In short, walikuwa wanamtishia Rais Ruto kwamba don't impeach Moses Masika Wetangula. Maandamano haya ya wananchi katika kaunti ya Bungoma yanakuja baada ya takriban ya siku karibu 5-6 hivi kuwepo na tetezi kwamba kuna mswada ambao unazidi kusukwa kumuondoa mamlakani Moses Masika Wetangula. Kwa hivyo basi, na Wetangula na yeye baada ya kuweza kusikia kwamba kuna mswada ambao unazidi kusukwa kumuondoa mamlakani, wananchi wake nyumbani kwake katika kaunti ya Bungoma mahala ambapo anatoka wameweza kuandamana. Hebu tusikilize kile ambacho wanabungoma walikuwa wanasema.
Mchezo ambayo unaendelea katika serikali kuu, tunaomba heshima ambayo tuliwapea tukiwapea kura irudishwe pande hii. Hatutaki waanze kuvururuka mtoto yetu, na hiyo ndio kiti peke yake ambaye tunaangalia. Huyo ndio baba yetu ya huku, na huyo ndio Weta atakuweko na hatatolewa tena, na sisi hatutakubali. Kama ni maandamano, tutafanya maandamano mpaka Nairobi. Hatutakubali watachezee mtoto yetu wakidhani yako peke yake.
Kwamba hakuna mtu alifanya interview ndiye akaenda kwa bunge. Sisi Wachagua mwende mfanyie wananchi wa Kenya kazi, lakini kama nyinyi kwa bunge mnaangalia tumbo zenu kama hazijashiba ama zimeshiba, sisi kama wananchi ambao tunatetea mwananchi wa kawaida tunasema hatutakubali. Kama ni maandamano kuja katika bunge, tutafika huko. Tunataka wabunge mfanye kazi iliyowapeleka kwa bunge, sio kupigana vita hapa na pale, wala si kupiga spika wetu vita. Weta amesoma, yeye ni lawyer, anajua ile kitu anafanya kwa bunge.
Weta ndio baba yetu, na ukikuza Weta umekuza sisi watu wa Bungoma. Na Bungoma Western hatuna mlima, na tunakuambia jaribu, jaribu ucheze na baba wa Roma, my friend.
Tumeona iko watu wanajaribu kuchezea baba ya Roma, na sisi tunasema kura ambayo ilipigwa kutoka Bungoma ndio ilipatia William Samoei Ruto kuwa rais wa Kenya, na hatutakubali mtu yoyote aingilie kati ya baba ya Roma na president yetu William Samoei Ruto. Kwa hivyo Bungoma tuko ngangari, na tunasema hii kiti ya spika ndio kiti ambayo sisi tuko nayo peke yake. Sawa sawa, vijana, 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 vijana.
Nina imani kwamba umeweza kuchukua muda wako, umeangalia kanda hiyo vizuri na umeikagua. Kwa hivyo ninakukaribisha kama wewe ni mgeni upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Haitaweza kukuchukua muda kuweza kufanya ile, wapenzi watazamaji. Kila ambacho ninawaomba ni tuweze kujenga kituo hichi chetu cha Kenyan Media. Angalau tujenge kituo ambacho kitakuwa kinakufahamisha taarifa za kikweli, taarifa ambazo zinachipuka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Kwa sababu sasa hivi penye imeweza kufika, tunahitaji vituo ambavyo vinajisimamia, vinakueleza mambo ambayo yanatendeka kutoka kwa ground. Ukiexpect hizi media houses kama Citizen, NTV, KTN wa kueleza mambo ya ukweli, utashangaa. Leo niliweza kuona Rais Ruto amepatana na mwenye Royal Media Services SK Macharia. SK Macharia is a tycoon. Do you know what they went to speak? Kwa kiduchu hatukukuwa kwa hiyo mada. Number one, I think William Ruto was begging for a live coverage, aweze kupewa platform ya kutosha ili kuweza kuwaeleza wananchi, because unakumbuka kipindi cha Azimio, Citizen TV iliweza kumpea Raila Odinga, yani kipindi cha kampeni za 2022 Citizen iliweza kumpea Raila Odinga platform mpaka William Ruto akaweza kulalamika. Kwa hivyo I think walienda kuzungumzia jinsi ambavyo Citizen TV watakuwa wanazungumzia William Ruto kwa sababu jina lake limeweza kuharibika. Number two, I think ule mkutano ambao walikuwa wanafanya na SK Macharia alikuwa anamwambia kwamba aache kupea Rigathi Gachagua platform ya kuzungumza, because takriban ya wiki mbili ambazo zimeweza kupita tuliweza kuona mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza na vituo vya Mlima Kenya, Inooro ikiwa moja yao. Inooro ni ya SK Macharia. Kwa hivyo alikuwa anamuomba kwamba asije akapea Rigathi Gachagua nafasi kwenye kituo chake kuweza kuwaelezea wananchi wa Mlima Kenya yale ambayo amewapanga. Anyway, that was a story in between a story, yani hadithi ndani ya hadithi. Ilikuwa tu ni kukuweza kukusihi upige subscription, usubscribe, ushare kituo hichi ili tuweze kujenga kituo ambacho ni independent. Karibu tusonge mbele. Watazamaji, maneno haya si mageni. Mambo haya ambayo yameweza kutendeka katika kaunti ya Bungoma si mageni. Ni mambo ambayo tumeweza kuzoea katika taifa letu la Kenya. Nikupe example. Kipindi ambapo Gen Z waliweza kuandamana mwaka uliopita, kitu ambacho kiliweza kusababisha Rais Ruto akavunja baraza la mawaziri. Tuliona wananchi wakiandamana Eldoret pamoja na Elgeyo Marakwet wakisema mtu ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen aweze kurudishwa mamlakani, eti kwamba ameweza kufanya kazi nzuri.
Unadhani kwamba wale wananchi waliweza kutoka kwa nyumba zao wakaenda kuandamana? Walipewa token wakaenda kuandamana wakisema kwamba Kipchumba Murkomen tosha, kwa sababu kile kipindi cha Gen Z walikuwa wanasema kwamba Kipchumba Murkomen anatumia pesa za umma kuweza kununua masaa, mishipi pamoja na manguo. Kipindi ambapo Ababu Namwamba waliweza kuondolewa mamlakani last year, wananchi kutoka nyumbani kwake waliweza kuandamana. Do you think waliweza kuandamana hivi hivi? Kisii vile vile Machogu alipoweza kuondolewa kutoka kwa waziri, wawili watatu waliweza kuandamana wakitaka Machogu arudishwe. Unahisi ni kwa nini? Eliud Owalo vile vile wale waliweza kupangwa. Kwa hivyo you can't convince me Mr. Eagle Ezra kwamba wananchi wanaweza wakatoka manyumbani kwao wenye wako na akili zao vizuri waende kuandamana wakisema kwamba Moses Masika Wetangula arudishwe mamlakani. Yaani waende kuandamana wakisema kwamba mswada wa kutaka kumtimua Moses Masika Wetangula usiletwe. Automatically Moses Masika Wetangula ndiye aliweza kuwanunua hawa wananchi, akawapea kitu kidogo kama 200, 350, 1000, akawaambia nyinyi zunguka tauni mzima ya Bungoma mkisema kwamba Wetangula tosha, asije akaondolewa. So haya ni maneno ambayo tumezoea wapenzi watazamaji. And this is a confirmation that there is a pending impeachment against Moses Masika Wetangula. This is a confirmation that there is an impeachment motion against Moses Masika Wetangula. Because I've told you that kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa karibu kuondolewa, tuliona wananchi wakiandamana wapi? Nyeri, wakisema kwamba Gachagua asiondolewe. Because Moses Masika Wetangula ni mtu wa karibu na Rais Ruto, ni mtu wa karibu na hii serikali. Kwa hivyo ashagundua kwamba kuna impeachment motion ambayo maybe italetwa na inaweza ikaletwa wakati wowote huu mwaka, haswa hichi kipindi ambapo Raila Odinga ameingia kwa serikali. Sasa hivi Raila Odinga ameketi jikoni, yeye ndiye anapika mambo. Kwa hivyo ukiona wananchi wakifanya haya, wameambiwa wafanye. And this is a clear confirmation from Moses Masika Wetangula that there is an impeachment motion coming. Why are they impeaching Moses Masika Wetangula? Number one, for court contempt. Inaitwa court contempt ama gani? Ya kukiuka amri za mahakama. Mahakama iliweza kusema kwamba Azimio ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Moses Masika Wetangula akatangaza kwamba Kenya Kwanza ndiko na wabunge wengi. That is a court contempt. Number two, wanasema kwamba Moses Masika Wetangula anaegemea upande mmoja wa kisiasa wa Kenya Kwanza. Number three, wanasema kwamba Moses Masika Wetangula anashikilia wanacheo wa chama cha Ford Kenya. Vile vile yeye ni speaker kipindi ambapo haihitajiki hivyo. So ladies and gentlemen, Moses Masika Wetangula is confirming to us that there is an impeachment motion against him. And he is the one who organized this. Kile ambacho mimi nawaomba ni muweze kusubscribe kwa hichi kituo. Nitaendelea kuwapakulia kila kitu ambacho kitakuwa kinatendeka, wapenzi watazamaji, bila ya kuweza kuficha chochote. Kile ambacho mimi ninakuomba ni uweze kubonyeza kengele hapo, usubscribe hapa chini tu, ulike video, ushare ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. See you in the next video. God bless you. Ninawatakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu awabariki.